Mfumo wa kielektroniki wa kukusanya nauli iliyotelekezwa ufungwe mara moja na uanze kutumika. Sasa tunajua hawafungi mfumo wa kielektroniki kwa sababu ungedhibiti mapato yanayokusanywa. Sababu umeshanunua kwa zaidi ya bilioni 3, umetumia fedha za umma, haufungi kwa sababu unajua ukifunga fedha zinazokusanywa zitajulikana na itakuwa haziibiki kirahisi. Kwa fedha hizi zinaibiwa kwa kudhibiti ule mfumo ambao ungedhibiti zisiibiwe usifanye kazi. Lakini eneo la pili, bodi ya wakurugenzi ya DART ivunjwe yote na kuundwa upya. Na tuunde ambayo tutakuwa na wataalamu wenye uwezo wa kufanya DART ifanye kazi kwa faida. Lakini eneo la tatu, waziri wa TAMISEMI ajiuzulu. Yeye ndo aliyosababisha haya madhara yote haya. Yeye ndo ameshirikiana na DART kuua mabasi 132. Yeye ndo ambaye badala ya kuwawajibisha walioua haya mabasi anafikiria kwenda kutafuta mwekezaji kutoka nje waje wanufaike na kazi kubwa ambayo Watanzania wameilipa kwa kodi zao. Lakini jambo la nne, tunamsihi sana DPP. DPP kwenye DART afanye uchunguzi wa kijinai ili watu wote waliohusika na kufuja mradi huu wa umma wapelekwe mahakamani kwa makosa ya uhujumu uchumi. Huu ni uhujumu uchumi wa wazi, na tukiacha hili hakuna tutaendelea na hivi. Kila Machi ikifika tunakuja kuelezana fedha za umma zilizoibiwa, na serikali inakuja tunajichekesha. Rais anapokea taarifa ya CAG kana kwamba anapokea taarifa ya bwana harusi mpya. Hakuna anachofanya. At the end of the day tunajikuta tunasubiria mwakani tusikie watu waliibiwa wapi tena, kwa sababu wezi ndio wale wanakuja kukaa naye.